Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kesi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama kikuu cha siasa katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, imeendelea leo ambapo shahidi wa wanne wa upande wa mashtaka ameweza kutoa ushahidi wake, na alikuwa ni shahidi ambaye anasema kwamba anatoka ni machinga, anatoka kule Ubungo Kibangu, na kwamba aliona ile video akiwa hapa posta hapa ya zamani, aliweza kuona ile video ya ambayo ilikuwa ina ujumbe wa mwenyekiti Tundu Antipas Lissu akisema kwamba watakinukisha. Sasa na hiyo ilimfanya yeye apate jakamoyo na kuanza kuchukua kurudi nyumbani na kutana na watu kijiweni pale Ubungo Kibangu, sio maskani, akakuta watu wanaipitia ile video, na baada ya hapo akatoka akampigia askari ambaye ni ndugu yake huko, anasema anataka kutoka kule kituo cha Tabata Relini, na ndugu yake akamhakikishia kwamba jeshi la polisi linachukua hatua stahiki. Lakini mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 4 akaitwa. Mkumbuke tarehe 9 mwezi wa 4 ni tarehe ya msingi sana, ndio siku ambayo mwenyekiti alishikwa akiwa kule Tunduma. Lakini kumbe wakati huo huyu machinga yeye alikuwa amefanikiwa kwenda kuchoma pale hapo Penn Central Police, akatoa statement yake akaiandika, na tunafahamu ambaye ilitokea. Sasa leo mwenyekiti ameweza kumpitisha yule shahidi katika ushahidi wake ambao maelezo yake ambayo aliandika kule polisi, na kuweza kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo huyu shahidi huyu asiaminike. Alichokisema alichokiandika katika ushahidi wake, maelezo yake kule polisi yanatofautiana kwa sehemu kubwa sana, au kina kosa maelezo mengine ambayo leo kwa kama anataka kuyapachikia na kuyaongeza, na mwenyekiti ameweza kuonyesha kwamba huyu mtu hata kitambulisho cha NIDA hana. Simu alituambia, anasema na yenyewe simu ameshapoteza tokea mwezi wa 10. Huyo mtaalamu wa kusafu Facebook na WhatsApp na nini tokea mwezi wa 10 mwaka jana mpaka leo hana WhatsApp, hana hiyo simu. Na baadaye ni kwamba huyo mtu akatoka hapo akasema na ndugu yake Tabata Relini polisi, hakuweza hata kumuonyesha huyo mtu. Lissu alimuuliza, je, utambulisho wako wa NIDA kama unao, je majaji uliwakabidhi? Hapana. Una leseni ya kufanya biashara? Hana. Wapi tunajua unanunua, nasema nunua hata hizo bidhaa zako pale Ilala Boma sokoni, uziko wapi? Aweze hata kuonyesha. Basi ilikuwa ni kwa namna moja, ilikuwa kwa Kiingereza wanasema it was painful to watch, yani kwamba huwa inaumiza sana hata kuangalia, kwa sababu mwingine unapata hasira zaidi unaposikia, unayasikia na nani, wakati mwingine unapata shida, unaweza kupata vidonda vya tumbo kutokana na ushahidi wa namna ile, kwamba unaweza kuona hivi watu wenye akili timamu wanaweza kuwa na ushahidi. Hata mwenyekiti alimuuliza, wewe una akili sawa sawa? Una akili timamu? Ikawa ni hivyo. Serikali ilitaka kupinga, lakini masuala yaliendelea. Mwisho wa siku ni kwamba ushahidi amemaliza. Hata serikali hakuwa na kuweza hata kuweza kumpinga katika yale ambaye mwenyekiti aliweza kuonyesha utofauti wa maelezo yaliyoandikwa polisi na ambayo yametolewa hapa. Baada ya hapo kulikuwa na kesi takiwa iweze kuendelea kwa shahidi mwingine ambaye alikuwa anaitwa P6, lakini ushahidi hakuweza, alikuja, lakini sasa kesi ilipotaka kuanza ile saa 8, lakini tumeanza mahakamani saa 8:30, mwenyekiti Tundu Lissu aliweza kuiarifu mahakama kwamba alikuwa ajala chakula cha mchana. Sasa hii ambayo hiyo hoja iliwafanya majaji waweze kujisikia kwamba haiwezekani, wakatoa ahirisho la nusu saa, dakika 15 kwamba mwenyekiti Tundu Lissu apate chakula, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Watu wa magereza na ikiwa wameweka mguu chini kwamba chakula lazima kitoke kwao na taratibu zao kwamba chakula wao wana usalama nacho. Lakini hoja ya msingi ambayo mwenyekiti ameweza kuibua kutokana na jinsi alivyosema ni kwamba wafungwa wanapokuja mahakamani, kutokana kama tunafuata utu, tukizingatia ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 12 kusema kila mtu anastahili utu wake uweze kuheshimika, inatakiwa chakula mtu aweze kula chakula cha mchana. Sasa unapokuwa na wafungwa na mahabusu ambao wanakuja mahakamani wapate chakula cha mchana, huo ni matendo ya kudhalilisha na kukiuka utu wao. Hii ndio kesi ambayo imeweza kuibuliwa. Kingine cha msingi ambacho nisije kasahau, kile kizimba leo ambacho shahidi anatolea ushahidi kimeonyesha kwamba tuna tatizo kubwa sana katika mahakama zetu, kwamba kwa sehemu kubwa vizimba vimejinsi ambavyo vimetengenezwa kule mahakamani katika vyumba mbalimbali vya mahakama ambavyo vipo, iwe Kisutu iwe wapi, ni kwamba majaji au mahakimu hawaoni wanani wale wana mashahidi. Sasa tunategemea kupitia kesi hii kwamba hiyo kasoro itarekebishwa katika mahakama zote katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sio kwamba hii marekebisho haya yafanyike kwa kesi ya mwenyekiti Lissu tu, bali kupitia kesi hii yaweze kufanyika katika Mahakama zote. Tunategemea jaji mkuu anasikia, jaji kiongozi anasikia, majaji wote wafawidhi katika kanda zote za mahakama kuu katika nchi yetu na katika mikoa yote ya mahakama kuu wanachukua hizo hatua. Ni swala la msingi, alihitaji hata kujadiliana. Ni swala ambalo linatakiwa kutekelezwa, na vile vile napenda kwamba kwa sababu na mimi ni wakili, chama chetu cha mawakili cha Tanganyika TLS lazima tulisimamie kwa imara zaidi kwamba hiyo kasoro iweze kurekebishwa. Basi kesi hii imeahirishwa hadi kesho saa tatu asubuhi, lakini mwisho wa siku ni kwamba mwenyekiti hakupata chakula, nitamwachia mwenzangu Lienda hapa aweze kuendelea. Nawashukuru sana, asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.